Kampuni hii ya Panoni kuna malalamiko ya kwanza ni kuhusu masuala ya mishahara. Wafanyakazi wenu wanalalamika sana, na tunapata taarifa hizo aidha moja kwa moja wenyewe. Mimi nikuonyesha hapa tuna message nyingi nyingi nyingi, lakini pia kupitia ofisi ya kazi,
Sawa. Sawa.
na kuna malalamiko ya mishahara, mwingine makato yanakuwa hayaeleweki. Na jambo jingine ni mikataba ya kazi. Wapo ambao mnawasainisha mikataba na hamwapi hapa Panoni, na hiyo ni maeneo mengi. Na swala jingine ni masaa ya kazi hayaeleweki. Sheria ya ajira na mahusiano kazini inaelekeza masaa ya kazi yaeleweke. Huu utaratibu upo kwenye hii kampuni yenu. Lakini pia kuna kufukuzwa kazi bila kufuata utaratibu, na ndio maana wakati mwingine kunakuwa na mashauri mahakamani au malalamiko ofisi ya kazi. Kuna jambo la kutokupelekwa michango NSSF, na meneja wa NSSF huyu hapa wa mkoa, aidha kuchelewesha au kusuasua au kutokupeleka kabisa michango. Sasa hayo ni baadhi ya mambo ambayo yamenifanya mimi pia kuja hapa, kwa sababu ni ya muda mrefu tumeyavumilia. Maafisa kazi wamekuja kwa nyakati tofauti, wamekuja watu wengine labda pengine katika maelekezo, lakini yamezidi. Na ukiona mimi nimekuja, manake haya mambo yamezidi na hayavumiliki. Na sio tu kwa Panoni peke yake, hizi kampuni nyingi zinazoonekana za utaratibu za usafirishaji, wapo malalamiko madereva, wapo malalamiko ya wafanyakazi kwenye kampuni mbalimbali za mafuta, za usafirishaji, makampuni yanayotengeneza bidhaa za chakula na maeneo mbalimbali ambayo mara nyingi mishahara na malalamiko mengi ya wafanyakazi ni hiyo. Wakati mwingine pia mnawazuia kukutana na kufanya vikao vyao kama trade union, kwa maana ya vyama vya wafanyakazi, ipo kwa mujibu wa sheria, na hata kutengeneza uongozi. Sasa wewe ndio HR wa hapa Panoni, na mimi kabla sijachukua hatua nimesema nifike nikwambie haya, niambie, kwa sababu nina ushahidi wa kutosha kwenye haya, na kama utataka nifuatilie nitachukua hatua hizo ambazo nilifikiri naweza kuzichukua.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa kwa sababu tuna haki ya mtu kumsikiliza, ndio nataka kufanya hivyo.
Sawa mheshimiwa. Ndio.
Umeyafanyia kazi kwa kiasi gani na lini unaniahidi haya yote yatakaa sawa sawa?
Sawa mheshimiwa. Kwenye swala la mishahara, mimi ni general HR wa zote hizo.
Umeniambia wewe ni general HR.
Ndio. Kwenye swala la mishahara ni kweli kuna changamoto ya ucheleweshwaji. Kwa mfano kwa status iliyopo sasa hivi, kampuni zote zote zinadai mshahara wa mwezi Mei na Juni.
Mshahara wa mwezi Mei.
Na Juni. Na kwa upande wa supermarket tayari cheki zimesainiwa, kwa hiyo tunategemea kuzideposit Jumatatu. Upande wa mafuta kampani hiyo Panoni Company Limited wanatokea jana wameanza kulipa hiyo, lakini hawajamaliza hiyo Mei bado. Upande wa hotels na zile cheki ziko tayari, tutadeposit Jumanne kwa sababu hatujazichukua bado Moshi. Na upande wa Ngiloi cheki zimeandaliwa bado hazijasainiwa. Upande wa bakery cheki ziko tayari lakini pesa hamna, kwa tunasubiri walau at least tupate na tuweze kudeposit walipwe. Upande wa mikataba, wafanyakazi walikuwa na mikataba mpaka kufikia 2019 kwa kampuni zote, lakini ilifika mwaka ule mwezi wa 12 tulitengeneza mikataba mingine mipya ambapo kila department au kila kitengo kinakuwa na mikataba yake. Tukarudishia kopi zao, na kuna wengine ambao walisaini kopi hazikurudi, yaani kopi zao hawajarudishiwa kopi zao. Sababu ni kwamba kulikuwa kuna transition ya HR, kwa sababu HR aliyekuwepo mwanzo aliondoka, kwa hiyo hakukuwa na hiyo proper handover ya office mpaka nilipokuja kuingia mimi. Hizo tokea wiki iliyopita nilikuwa nawaita kwa ndio mheshimiwa.
Ngoja nikukatishe. Hakuna sheria inayosema mtu asaini mkataba au salende kwako aondoke alafu baadaye aje kuchukua. Hakuna huo utaratibu. Sheria ya kazi na sheria ya ajira na mahusiano kazini 2004, hiyo sheria sio, na marekebisho inaelekeza mkataba kwanza kati ya mwajiri na mwajiriwa ni makubaliano ya pamoja, lakini pili, baada ya kunani kukubaliana terms na conditions, atasoma Na atakubaliana kusaini na kutakuwa na nakala ngapi?
Ndio. Ni kweli. Mbili.
Tatu.
Ndio.
Sawa.
Ndio.
Kama ni kwa nani hiyo nakala mbili, moja itabaki ya kwake na nyingine itaenda kwenye kampuni.
Ni kweli.
Sawa sawa.
Ni kweli.
Lakini inapaswa kuwa nakala tatu. Ya kwanza itakuwa kwenye faili la mfanyakazi, nakala ya pili itakuwa kwenye faili la mwajiri kwa utaratibu wake ambavyo inategemea anavyoweka. Wengine wanaweza kuwa na faili mbili, lakini ya tatu inaenda nakala kwa mwajiri mwenyewe, mwajiriwa.
Sawa.
Sasa hii ya kusema kwamba eti mmechukua alafu baadaye itakuwaje? Hapana. Ni ujanja ule kwamba mara nyingi mnasainisha watu mkataba alafu akisha sign anakaa huko. Terms zote na wewe umezidictate. Kwa hiyo hata ukimfukuza kesho hana pa kusimamia. Hiyo usinidanganye, usinipige siasa, tuendelee kwenye mengine.
Sawa mheshimiwa.
Mmeipangua hapa.
Sawa. Lakini tutalifanyia kazi kuhakikisha kwamba kila mtu ambaye hana kopi yake apewe kopi yake. Tutalifanyia kazi kwa haraka. Kuhusu working hours, masaa ya kazi yanatofautiana na kila kampuni. Kuna ambao wanafanya kuanzia saa 2 mpaka saa 11.
Lakini imeandikwa kwenye mkataba au kwenye makubaliano.
Ndio hivyo.
Ndio wanacholalamikia kwamba unaweza kukuta kwenye yeye alipaswa labda kuwa mtu wa shedi, kuna shift, lakini inaweza ikatokea ameenda zaidi ya muda uliokusudiwa, au kwamba kuna shortage ya wafanyakazi kiasi kwamba yani hakuna ile muda wa kufanya shifting, wanakesha, anazidi tu overtime lakini halipwi pia hata overtime.
Ndio.
Hiyo hali ipo.
Kiukweli masaa ya kazi.
Mkubaliane tu na mimi kwamba mtarekebisha lini, kwa sababu I have the information, full information.
Sawa mheshimiwa, ili
Tutawataarifu wote, tutatoa taarifa.
Haya,
tutafanya hii review mheshimiwa by next week, na before this July ends tutakuwa tumeclear hiyo kitu kwa wafanyakazi wote kuhakikisha kwamba tuna meet ile legal requirement ya muda wa kazi pamoja na overtime kwa kila mfanyakazi ambaye anafanya kazi zaidi ya ule muda ambao uko kisheria.
mimi agizo langu sasa, ili tusichukue muda hapa, tumebaini kuna changamoto kwenye mishahara, sawa sawa, eh?
Ndio mheshimiwa. Ndio. Ndio mheshimiwa.
Mishahara kuna shida aidha kwenye ulipaji ulipaji wa mishahara kwa muda, lakini pia changamoto za kuto kuainishwa mishahara yao kwenye mikataba, that's one. Lakini la pili, mikataba ya kazi, wafanyakazi mnawasainisha alafu hamwapi hiyo mikataba, nakala hawana, ili tu akitokea lolote akose pa kuegemea, pa kusimamia, ni kosa kisheria.
Ndio. Sawa mheshimiwa.
La tatu ni masaa ya kazi, lazima yaainishwe kwa mujibu wa sheria na mkubaliane, kama ni overtime, kama ni daiwaka, kama ni nini. Sheria ya ajira na mahusiano kazini inaelekeza, hakuna kitu ambacho hakijawekwa kwenye sheria. Lakini jambo jingine ni kufukuzwa kwa kazi bila kufuata utaratibu. Hayo nayo pia muangalie, ni hasara pia kwa kampuni. Tunataka kuwasaidia sisi kama wawekezaji kwamba tuangalie wafanyakazi, tunaangalia wafanyakazi, lakini tunaangalia pia na kampuni zenu.
Ni kweli.
Mkicomply na sheria inawasaidia nyinyi katika kuhakikisha kwamba mnapata faida. Lakini unapopata faida, fedha pia ilipo. Ukikwepa kulipa mshahara, umekwepa kulipa kodi ya serikali, umekwepa kulipa haki ya mtumishi kwa ajili ya hifadhi ya mifuko ya jamii, umekwepa pia kumlipa mfanyakazi kwanza kupata fedha ya SDL ambayo ni Skills Development Levy ambayo inasaidia vijana wetu wengi nchini kuja kuwasaidia kuwaandaa katika kupata ajira.
Ni kweli.
Umekwepa pia fedha hiyo kwa ajili ya mfuko wa fidia kwa mfanyakazi. Kwa hiyo unaona unavyochelewesha mshahara na athari yake inavyokuwa kubwa. Na hii ipo kwenye makampuni mengi, sio tu Panoni nyinyi.
Ni kweli.
Sasa tunaanza kupita, na wakati mwingine tunasema hivi waziwazi kwa sababu na wengine wapate funzo kabla sijafika. Tutatoa adhabu kali na kuchukua hatua. Compliance, tunataka NSSF fedha ilipwe. Hapa angalia Arusha peke yake bilioni 8 haijalipwa. Sasa bilioni 8 ingesaidia kwanza kulipa pension kwa wale ambao wanastahili kulipwa. Pili, fedha hii ingesaidia katika kuwekezwa na mfuko ili kuweza kufanya miradi mingine ya maendeleo. Lakini tatu, fedha hii ni halali ya serikali. Sasa mnapochelewesha, maana yake mnatuchelewesha sisi kama serikali kwenda huko. Unless mnataka kutupinga. Sisi tunasema kazi iendelee, alafu kuna mtu anataka kuleta kikwazo cha kazi yetu kutokuendelea. Hatuwezi kukubali. Haipo. Kwa mimi ndo agizo langu hilo, ndani ya siku 14 tupate comprehensive report ya compliance ya sheria kwenye hayo maeneo. Mpate status na hiyo ripoti ikiwa nayo HR kwenye kampuni yako unaniwekea pale statistics kwamba status ya NSSF WCF, nione kuhusu mikataba, hali ya mikataba ikoje, wafanyakazi kwa ujumla wako wangapi, wageni wangapi, wazawa wangapi.
Ndio.
Sawa sawa. Lakini pia nione status kama kuna arrears, mishahara, malimbikizo kama yapo au hakuna. Malimbikizo ya ulipaji wa statutory, unafahamu statutory payments.
Ndio.
Yes, kama zipo au hazipo, ili tuone namna ya kuwasaidia. Tunapokuja hivi pia tunataka kuwasaidia. Kwa hiyo siamini tu kwamba labda unakuja kugandamizwa kwa tunataka kuona pia kampuni iendelee ili mwajiri wengi zaidi. Na tuwashauri tunapoona mnayumba. Unaweza ukajikuta una deni kubwa NSSF, WCF wanakudai, TRA wanakudai na wapi wanakudai. Sasa wewe unadhani utasurvive hapo?
Hapana.
Lakini likiwa kubwa tukikustua utaona namna ya kuadjust, hapa bana kumbe tuende hivi. Na wataalamu wetu ndio hawa hawa wanakushauri namna bora ya kuendesha kampuni yako au taasisi.
Sawa kabisa.
Sawa?
Nashukuru sana.
Hayo ndio nina maagizo na maelekezo yangu. Katibu, nadhani ume ya note vizuri. Haya, sisi tunaondoka hapa.
Hello Tanzania, ule msimu tuliongoja kwa hamu sana, msimu wa Sabasaba sasa umewadia. Optical Center wanakuletea ofa kabambe za punguzo la gharama ya upimaji. Sambamba na ofa hii, tuna ofa nyingine nyingi zinazohusiana na afya ya macho yako. Karibu katika banda letu la TWCC mkabala na Maliasili, ujipatie ofa kabambe na za kipekee. Tupigie leo kwa simu namba 0719 33 41 50 au 0764 95 75 99. Karibu Sabasaba, karibu kwenye kliniki yako ya Optical Center. Optical Center, tunajali afya ya macho yako. Afya ya macho.